Bana, listi ni ndefu kinomanoma ya washikaji ambao wanatimkia South Africa. Naweza kusema pia Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao nao pia wameamua kutimkia nchini South Africa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kuikamilisha ile albamu ya Diamond Platnumz, na hiki ambacho kimempeleka Zuchu kule nchini South Africa hajawekwa wazi ama hakijawekwa wazi pia na management yake, lakini kuna picha ambazo ameweza kuziposti hizi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuposti picha ambazo zinaonyesha yuko nchini South Africa, na hii wengi wameshauku na wengi pia wamejiuliza maswali mengi kwamba Zuchu kafata nini kule, na maswali ni kwamba yameshangaza by the way, lakini pia kuna majibu ya haraka haraka kwamba huenda kuna video ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kuikamilisha ile albamu ya Diamond Platnumz. Ifahamike kwamba yupo kule sasa hivi kwa takribani wiki kama tatu anakwenda kuzikamilisha. Pia naweza kusema hivyo, Osama yupo kule anaandaa albamu yake, lakini pia kuna baadhi ya video ambazo zilikuwa zinasambaa ama picha ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni zikimuonyesha akiwa na Zarina Hassan. Wengi pia wakajiuliza kwamba picha hizi ni za kipindi gani, kipindi hiki ama kipindi ambacho ni cha nyuma, kipindi ambacho walikuwa penzini ama naweza kusema walikuwa katika huba zito, kitu kama hicho naweza kusema by the way. Shout out kwa huyo ambaye tayari umekwisha kubonyeza hiyo button nyekundu ya subscribe iliyo chini ya video yako, lakini pia umebonyeza na alama kengele ambayo imejitokeza hapo, umejihakikishia kupata taarifa mbalimbali ambazo huwa zina happen mitandaoni. Mimi naitwa Dickson Official, kazi yangu ndio hiyo tu, kuhakikisha kwamba na kujuza taarifa mbalimbali ambazo zina happen mitandaoni. Sasa rasmi naweza kusema kwamba Zuchu tutegemee kumuona katika albamu ya Diamond Platnumz kwa sababu naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wametimkia kule South Africa. Kama nakumbuka kuna kipindi ambacho nilikutajia listi ya wasanii ambao walitua South Africa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kukamilisha album pamoja na mini tape, wengine walikuwa wanafanya EP. Nikizungumzia Mabantu, moja kati ya kundi ambalo linafanya vizuri zaidi hapa nchini Tanzania, nao pia walitimkia South Africa kwa ajili ya kwenda kukamilisha ile extended playlist yao. Lakini pia mini tape ya mtu mzima Richard Mavoko, mtoto wa Mama Voko ama Mama Richard inaweza kusema hivyo, Meso Bongo Flava, naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao walitimkia kule nchini South Africa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kuikamilisha ile album ama ile mini tape ambayo walitujuza ama alitujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia msanii wa hip hop nchini Tanzania Young Lunya ni miongoni pia mwa wasanii ambao walihakikisha kwamba wanatua kule nchini South Africa kwa ajili ya kuhakikisha wanaikamilisha ile albamu yake ama albamu ambayo alitujuza. Kama nakumbuka pia alishapiga picha na Diamond akiwa kule South Africa, lakini pia alipiga picha na MT, amekusema pia alipiga naye picha kule nchini South Africa. Wengi wakasema kwamba huenda tutegemee kumuona Diamond katika albamu ya mtu mzima Young Lunya. Lakini pia anaweza kusema Dogo Janja ameikamilisha pia albamu yake akiwa nchini South Africa. So utaona listi ni ndefu ambayo ilitua kule, bila kumsahau mtu mzima Marioo, naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wapo kule nchini South Africa kwa ajili ya kuikamilisha album. Kwa hiyo ukitazama hapo sasa hivi Bongo bana, album ni nyingi ambazo zinategemewa kudropishwa. Umeona bana, mwitikio mkubwa, huenda album sasa hivi zinauza, ndio maana tunaona wasanii mbalimbali wakiamua kufunga safari kuelekea nchini South Africa. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuhusiana na Zuchu kuelekea nchini South Africa, wengi wamejiuliza maswali kwamba ni kipi ambacho Zuchu amekifuata kule South Africa. Je, huenda tutegemee kumuona katika video yoyote ama ngoma yoyote ambayo itatoka ya Diamond Platnumz? Na hii sio bure, naweza kusema sio bure, huenda hii ni kazi ambayo imempeleka Zuchu kule kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao kiukweli kwa muda mfupi wameonyesha uwezo mkubwa katika kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Ni moja kati ya wasanii wa kike ambao naweza kusema ni hatari zaidi katika muziki wa Bongo Flava. Kwa muda mfupi tu ndani ya mwaka mmoja naweza kusema alitimiza ama kufikisha idadi ya subscriber milioni 1 katika mtandao wake wa YouTube, na ni moja kati ya jambo ambalo kiukweli ni kubwa, tena ni kubwa naweza kusema, kwa sababu tayari ameshadropisha ngoma zake ambazo pia zinafanya vizuri. Ukizungumzia hit song yake ya Sukari ni moja kati ya ingizo jipya sokoni na linasumbua by the way. Ni moja kati ya ngoma ambayo ameipush yeye mwenyewe na ameiandika yeye mwenyewe na ameposti katika YouTube channel yake. Ndani ya mwezi mmoja hii video huwezi amini ilikuwa na viewers zaidi ya milioni 21 katika mtandao wake wa YouTube. Just imagine kwa sasa hivi itakuwa na viewers milioni ngapi? Kama niliacha mwezi mmoja tu ikiwa na viewers milioni 21, ni moja kati ya jambo ambalo ni kubwa naweza kusema katika muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wameiandika historia zaidi ama kwa upande wa female artist hapa nchini Tanzania. Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao tayari wamekwisha kuweka rekodi mbalimbali ambazo zinaonekana, na kwa siku za mbeleni ametabiriwa mengi zaidi kwamba huenda akawa ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wataisumbua sana East Africa na Africa pia kwa ujumla. So shout out kwa wote ambao mnaifuatilia Data Kubwa popote pale mlipo, make sure kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu basi ili usiwe unapitwa na zile info mbalimbali ambazo huwa tunaziweka ndani ya Data Kubwa Online. Una kipi ambacho unataka kuniambia kuhusiana na Zuchu kuelekea nchini South Africa? Wengi wamejiuliza maswali kwamba anaenda kuandaa ngoma yake mwenyewe ama anaenda kushirikiana na Diamond Platnumz katika kuhakikisha kwamba anaikamilisha ile albamu ya Mondi Osama Chibu Bin Laden Simba WCB Wasafi. Kwa hiyo kama una kipi ama una kipi ambacho unataka kunijuza, dondosha comment yako hapo chini, sehemu ya comment, I mean comment section, mimi nitakuja kuishi nazo pia. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia issue zima ya Zuchu kuweza kutua nchini South Africa. Wengi wamejiuliza maswali kwamba Zuchu amefuata nini kule nchini South Africa, mbona hajaonekana amefuatana na crew ya Wasafi kama tulivyomwona kwamba Mondi aliondoka na Mendes, lakini pia aliondoka na Estokiz, aliondoka na photographer wake namzungumzia Lukamba, lakini pia na timu nzima ya mabodyguard ambao wanamlinda walielekea kule nchini South Africa. Lakini kwa Zuchu ameonekana yuko pamoja na photographer wake ambaye anaitwa Miles, ni mmoja kati ya maphotographer ambao kiukweli wamekuwa wakimpiga picha ambazo ni nzuri pia. So sasa hivi wako nchini South Africa, huenda tutegemee kumuona katika kichupa ambacho kitakuwa cha moto zaidi. Huenda kuna ile tetesi ambazo zilikuwa zinasema kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan. Labda Zuchu ni miongoni mwa hiyo ngoma ambayo inatoka nini, kwa sababu mwitikio ni mkubwa by the way, mwitikio ni mkubwa na ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi inashutiwa nchini South Africa ni hiyo ya Diamond pamoja na Zarina Hassan. Huenda tutegemee kumuona pia Zari katika kichupa cha Diamond Platnumz cha track yoyote ile ambayo itakuja kutoka siku za mbeleni hapo. Kwa hiyo crew nzima ya Wasafi ipo kule kuhakikisha kwamba wanaandaa vitu ambavyo ni vizuri zaidi. Kwa hiyo nimekujuza, nikujuzi tu ufahamu ya kwamba Zuchu naye pia yuko nchini South Africa. So huenda labda kuna wengine ambao watahitajika kule, tutegemee kumuona pia labda Mbosso Khan Mushedede, tutegemee kumuona labda Lava Lava nchini South Africa naye akidondoka kule, kwa sababu tayari Zuchu yupo kule. Mwitikio ni mkubwa. Unaya pia kuniambia, dondosha comment yako hapo chini, mimi nitaishi nayo. Naitwa Dizzon Official, make sure unabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, lakini pia itajitokeza alama kengele ambayo itakuja hapo, unaibonyeza pia utakuwa umejihakikishia kupata taarifa mbalimbali ambazo zina happen mitandaoni. Fanya hivyo utakuwa umetisha, tena umetisha kinoma noma. Zuchu ametisha tena ametisha bana, au sio?